Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, sasa ninaomba uniruhusu niwasilishe kwako wajumbe wa timu kuu ya kitaalamu itakayoratibu zoezi la dira. Kama ambavyo tumeshatoa taarifa, Mheshimiwa Rais, zoezi hili litaendeshwa na taasisi tatu au katika muundo tatu. Kwanza tutakuwa na secretariat ambayo itakuwa chini ya management ya Tume ya Mipango. Pili, kutakuwa na timu kuu ya wataalamu ambayo ndiyo itafanya zoezi la kuratibu ukusanyaji wa maoni, kuandika, kufanya tafiti, uchambuzi na kadhalika. Na tatu, tutakuwa na kamati ya kitaifa ya usimamizi ya uandishi wa dira. Kamati hii itakuwa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenyekiti mwenza atakuwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Kamati hii, Mheshimiwa Rais, uliunda mwenyewe, na Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuja atakuja kuwatangaza wajumbe wake. Kwa upande wangu, kwa ridhaa yako na kwa mamlaka ulionipa Mheshimiwa Rais, niliwateua wafuatao kuwa wajumbe wa timu kuu ya kitaalamu, na naomba atakapokuwa nawasoma wasimame ili Mheshimiwa Rais awaone. Wa kwanza ambaye ni kiongozi wa timu atakuwa Profesa Lucius Ambrose Msambichaka. Mheshimiwa Rais, Profesa Msambichaka ni profesa emerita au emeritus Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ana shahada ya uzamivu katika uchumi, kilimo, na focus yake ya utafiti ni katika maendeleo ya vijijini, na tunaamini atatusaidia sana katika eneo hilo. Wa pili ni Profesa Joseph Semboja. Yeye pia ni profesa mshiriki wa uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, profesa mzoefu, alishakuwa mkurugenzi mtendaji wa REPOA na baadaye mkurugenzi mtendaji wa Uongozi Institute. Naye ana PhD kutoka Chuo Kikuu cha Illinois, Marekani. Mheshimiwa Rais, wa tatu, naomba mkae kisha taja. Wa tatu ni Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro. Dr. Asha Rose Migiro hahitaji utambulisho sana. Ni balozi mstaafu wa Tanzania nchini Uingereza. Aliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mhadhiri mwandamizi wa sheria. Anayo shahada ya uzamivu katika sheria kutoka Chuo Kikuu cha Konstanz nchini Ujerumani. Wanne ni Dr. Florence Turuka. Kwa sasa Dr. Turuka ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Sokoine. Huyu huko nyuma alishakuwa katibu mkuu wa wizara mbalimbali, na yeye ana shahada ya uchumi wa kilimo kutoka Chuo Kikuu cha Justus Liebig Gießen, Ujerumani. Watano, Dr. Amina Suleiman Msengwa. Dr. Suleiman Msengwa ni mhadhiri mwandamizi katika takwimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ana shahada ya PhD, lakini pia ni mwenyekiti na mjumbe wa bodi kadhaa hapa Tanzania. Wa sita, Dr. Yahya Hamad Sheikh. Dr. Yahya Hamad Sheikh ni mhadhiri mwandamizi katika mifumo ya tehama informatics katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, State University of Zanzibar. Ana shahada ya PhD kutoka Chuo Kikuu cha Oslo, Norway. Ni mtaalamu wa mifumo ya teknolojia. Namba saba, Dr. Mariam Vuai. Dr. Mariam Vuai ni mchumi katika taasisi ya Zanzibar Research for Socio-Economic and Policy Analysis. Ana shahada ya PhD katika maendeleo ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Howard nchini Marekani. Wa nane ni Bwana Abdul Rajab Muhinte, anahudhuru. Bwana Rajab Muhinte ni naibu mkurugenzi wa uchumi ofisi ya Rais. Ana shahada ya pili ya uchumi katika kilimo, Bachelor of Science Agricultural Economics kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine. Wa tisa ni Bi Amy Kalombo Hudson. Bi Amy Hudson ni mwanasheria mwandamizi, Principal State Attorney katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Anayo shahada ya kwanza katika sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na diploma ya juu katika sheria ya wanawake, yani postgraduate diploma in women's law kutoka Chuo Kikuu cha Zimbabwe. Wa kumi ni Dr. Ntuli Angelile Kapologwe. Dr. Ntuli ni mkurugenzi wa huduma za kinga Wizara ya Afya.
Ana shahada ya PhD katika afya ya jamii, yani public health, kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Aidha ni mhadhiri wa kuitwa, yani adjunct lecturer, katika taasisi kadhaa za elimu hapa nchini. 11 ni Bwana Aiden Fredrick Eyakuze. Kwa sasa Bwana Eyakuze ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Twaweza. Ana shahada ya pili katika uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Simon Fraser Canada na shahada ya kwanza katika uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Trent Canada vile vile. Ni mshiriki wa tuzo, yani fellow wa Archbishop Desmond Tutu Leadership na mjumbe wa bodi ya uongozi ya Afrika, yani Africa Leadership Institute. 12 ni Bwana Godfrey Kirenga. Bwana Kirenga ni mkurugenzi mtendaji wa SAGCOT na tangu mwaka 2013 aliwahi pia kuwa mkurugenzi wa maendeleo ya kilimo katika Wizara ya Kilimo. Nimeambiwa na udhuru kwa leo. 13 ni Injinia Ali Bondo Samaje. Injinia Samaje ana shahada ya sayansi katika uchumi wa madini kutoka Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Curtin nchini Australia. Kwa sasa ni kamishna msaidizi katika Wizara ya Madini. Wa 14, Dr. Richard Joseph Kimwaga. Dr. Mwaga ni mhadhiri mwandamizi katika uhandisi wa rasilimali za maji, yani Water Resources Engineering, na ana shahada ya PhD kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wa 15, Dr. Richard Yesaya Shukia. Dr. Shukia ni mhadhiri mwandamizi katika elimu akijikita katika eneo la elimu ya awali, Early Childhood Education. Ana shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Linnaeus nchini Sweden. 16, Dr. Gladness Ladislaus Salema. Dr. Salema ni mhadhiri mwandamizi katika idara ya management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ana shahada ya PhD kutoka Chuo Kikuu cha Molde nchini Norway. 17 ni Bwana Imani Richard Nkui. Bwana Imani Richard Nkui ni naibu kamishna wa uhifadhi akihusika na utafiti na mafunzo katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Ana shahada ya uzamili katika sayansi ya management endelevu ya mazingira na shahada ya kwanza ya sayansi katika management ya wanyamapori. 18 ni Bi Amni Suedi Kagasheki. Bi Amne ana shahada ya pili katika sheria kutoka Chuo Kikuu cha London na shahada nyingine ya pili katika sheria ya fedha, yani finance law, kutoka Chuo Kikuu cha Geneva. Ni mtaalamu wa sheria za kimataifa katika biashara na uwekezaji na kwa sasa ni mkurugenzi wa shirika la Shikana. Namba 19 ni Bwana Zahor Muhaji. Bwana Zahor Muhaji ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Startup Association. Ni kijana huyu, ni mjumbe wa mashirika kadhaa, yupo very active na tunaamini kwamba kwa niaba ya vijana atatusaidia sana. Kijana mwingine, Mheshimiwa Rais, ni Dr. Neema Mduma. Dr. Neema Mduma ni mhadhiri katika uhandisi wa teknolojia ya habari na mawasiliano, Information and Communication Sciences Engineering, katika taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela. Ana shahada ya uzamili katika eneo hilo na ni mhadhiri katika chuo taasisi ya Nelson Mandela jijini Arusha. Kwa taarifa tu Mheshimiwa Rais ni kwamba huyu Dr. Neema Mduma ndio yeye hivi karibuni ameshinda tuzo muhimu sana ya utafiti akiwa ni mtafiti pekee kutoka bara la Afrika. Wa mwisho ni kijana huyu Bi Doris Mgeta, ni mjumbe wa taasisi kadhaa, lakini kijana active na tunaamini atusaidia kuwakilisha kundi kubwa la vijana wa kike. Pamoja na wajumbe hao 21 watakuwa chini ya uratibu wa katibu mtendaji wa tume ndugu Lawrence Mafure ambaye atafanya kazi kama katibu wa timu hiyo. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoelekeza, tutausimamia mchakato wa dira kwa ukaribu katika kuhakikisha kuwa mchakato huu unakuwa jumuishi na shirikisho kwa makundi yote ya Watanzania na kona zote za nchi kuanzia Pemba hadi Kagera. Matarajio yetu ni kwamba kupitia mchakato huu tuweze kujenga mwafaka wa kitaifa kuhusu malengo yetu na kule tunapotaka kwenda miaka ijayo. Tunatamani kwamba wote tuelewane safari yetu, kwamba wote tunakwenda Mwanza. Kama ni kubishana au kutofautiana, tutofautiane njia na mbinu za kwenda Mwanza.
Mwingine aseme nitawapeleka kwa gari, mwingine kwa basi, mwingine kwa ndege, mwingine kwa ungo, lakini safari yetu wote ni Mwanza. Na ndio maana tunasema mchakato huu lazima uwe shirikishi na jumuishi vya kutosha. Mheshimiwa Rais, aidha pamekuwa na maoni kwamba pengine muda wa miaka 25 ni mdogo katika dira ya maendeleo yenye kuangalia nchi miaka mingi ijayo. Kwa maelekezo ulituelekeza kwamba timu ya wataalamu wawe huru kupokea maoni, na kama itaonekana kuna haja ya kuongeza muda wa wigo wa kutekeleza dira, basi watatuletea maoni hayo na tutayafanyia kazi katika ngazi za maamuzi.